Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole na ZARI the Boss Lady.
Mm.
Hivi hizi sifa ambazo Juma Lokole anampaga ZARI zinatokaga moyoni?
Mm. Ah, yule sio wa kumwamini yule.
Juma anasema ZARI ni kigori, hafanani na mwanamke paka yoyote ambayo yuko Tanzania.
Mm. Paka hapa, yani anakwambia na siku akifika hakuna paka yote ya kuzurura zurura. Sasa jamani, koma binti,
Kwamba siku akifika
hakuna paka yote ya kuzurura zurura ya kujitokeza mbele yule mwanamke. Kwa wanawake wengine wote ni mapaka. Jamani, jamani, Juma Lokole ana mambo mengi sana.
Juma Lokole bwana. Juma Lokole anasema kwamba ZARI alinibembeleza sana bwana.
Mm.
Juma Lokole, Juma Lokole njoo bwana kwenye birthday yangu bwana Juma Lokole.
Mm.
Nakutegemea sana Juma Lokole.
Yeah.
Wewe ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu Juma Lokole. Njoo kwenye birthday yangu Juma Lokole.
Pata chochote ule
Juma Lokole akasema lakini mambo ya corona na nini bwana haya yakavuruga, unajua bwana.
yakamevuruga. Mm.
Na kweli Juma Lokole alikuwa ameshajiandaa kwenye Instagram yake ilikuwa imechemka kila siku.
Alikuwa anakwambia alikuwa anaenda. Alikuwa kwamba anaenda anaenda anaenda. Na anasema kwamba walikuwa wanataka kwenda kurekodi kipindi chao kile cha ICU. Unajua huwa na kipindi ambacho kuna yule mti mkavu, si yule wa Kraus, ye mwenyewe Juma Lokole na mdada mmoja ambao kwa tatu wana kipindi fulani ambacho wanavaga makoti kama ya nini? Kama ya hospitali hivi.
Okay.
Kwa wanasema tulikuwa tunataka kwenda kwenye kipindi chetu kule tukakifanyia kule na wapi? South Africa. Sasa kulingana na corona nini, ilikuwa tumeahirisha. Mm.
Lakini anasema kwamba ZARI anamliliaga sana.
ZARI anamlilia mno.
Anasema wanaongea mara nyingi kwenye WhatsApp call, kwenye simu za kawaida.
Mm. Simu za kawaida tu. Ana ZARI Boss Lady ya.
Tunaongea sana na ZARI the Boss Lady. Tunaongea naye sana sana sana.
Mm.
Tunachukua muda mrefu tunaongea. Sasa wanazungumza nini jamani?
Kwamba akija hapa nini Juma Lokole.
Nini jamani Juma Lokole?
Lakini
Anasema kwamba ZARI siku akija sijui nitamfanyia nini?
mm. Mm.
Nitambeba mgongoni? Hapana. No, sijui nitamweka sijui wapi, nitazunguka zunguka naye.
Mm.
Sasa wewe Juma, utapata nafasi ya kumpata kumbeba ZARI?
Utaweza hiyo ya niko busy na niko busy kwamba yani yeye anajua anataka kufanya kuwatetemesha wale wana Instagram, anataka kufanya kitu ambacho kuwatetemesha, kuwashtua kwamba ZARI katua.
Kwa anasema kwamba atamweka ZARI begani.
Atatembea naye sina.
Anasema ZARI asivi kashana hivi, ana tumbo tumbo fulani hivi, ana manyama nyama uzembe. Hivi zile ni sifa au?
Yani sasa anampondea sasa hapo vitu vingine sasa nyama, anampiga vidongo vya chini chini.
Ila kwa ndani ndani. Ni kwamba ana tumbo asivi ana manyama nyama uzembe.
Lakini anaonekana anampenda na wanakuja.
Sasa Juma Lokole, ZARI juzi aliweza kusema kwamba atawatuma tu watoto watakuja.
Mm. Watoto ya anakuja.
Juma Lokole anasema kwamba
Sasa hapo ndio hata nibaki njia panda. Huenda ZARI alifanya vile kuweza kuna nili yani watu wasitie kwamba ZARI anakuja Tanzania, anakuja Tanzania, ila akaongea tu na watoto, lakini siri anajua kwamba tunaenda wote. Unajua wale watoto ni wadogo kiukweli. Afu babao anakuwa sometimes busy sana nini na kazi kazi. Ambaye atakuwa na wajibu wa kukaa nao mara kwa mara atakuwa ni bibi yao.
bibi.
Sasa watoto wanaweza watoto wa kulialia wanaweza kuwa kuna sumbua sana.
Sasa bibi wanaweza wakachoka.
ZARI nahisi kweli anaweza akawa anakuja.
Kwaona muamini Juma Lokole?
Simwamini Juma Lokole. Lakini anaweza kawa anajua vitu fulani. Unajua naye ni moja ya watu.
Sasa muda mwingine anaweza kaongea kimbea tu.
Sometimes
Anasema Juma, anasema kwamba ZARI ana nyumba, ana kijiji chake.
yeah, yani hapo ndo tena amenikata moto kwamba zile nyumba ambazo DIAMOND alienda siku moja kuzitembelea Kigamboni, zile nyumba ni za ZARI.
Zile nyumba zote ambazo Diamond Kigamboni
Kwamba ZARI atakuja Tanzania, ataenda kutulia sehemu fulani Kigamboni kule kwenye nyumba zake. Akashtuka kwenye nyumba zake tena.
Akuuliza kwa hiyo ana nyumba? Nyumba zote zile.
Nyumba Kigamboni kule na kijiji. Kwa manake ZARI zile nyumba au DIAMOND alimjengea ZARI zile nyumba, yani ni za DIAMOND lakini kapewa ZARI, au ni za ZARI yeye mwenyewe alitoa, alimwambia DIAMOND nataka ninunue Kigamboni, wewe utakuwa unasimamia, utakwenda kukagua.
ZARI.
Kwa manake
Wenda. Anasema naongea jamani hadi sasa nahisi nataka kutoka nje ya mada.
aya, anataka kutoa siri sasa manake sasa yani unajua ukiwa unaongea sana afu una break, unajikuta unatoa siri zingine ambazo kwa hazitakiwi.
Kwa hiyo DIAMOND amemnunulia zile nyumba ZARI.
Au ZARI
Basi sasa kama itakuwa ni kweli, basi DIAMOnd kumbe anampenda sana ZARI.
anampenda sana.
Alafu hata hao wanawake wengine hawapati treatment sawa na ya ZARI.
Yeah. Kwa manake kama zile nyumba yani kwa sababu zile nyumba tuambiwa kama kutakuwa na wasafi nini nini, wasafi kule ofisi zao zitakuwa na kule na penyewe
Hamna, yaani kule ni nyumba zile za kuishi.
za kuishi tu. Sasa kama ni ZARI, kwa manake kila mtu au kila watoto wameshajenga nyumba zao. Kuna tuambiwa tena kuna nyumba wapi alinunua zingine, si nyumba 10 si ni wapi?
Wenda.
Juma Lokole tuambie kuna nyumba sehemu gani kanunua nyumba 10.
Juma Lokole anaongeaga maneno mengi.
Mengi sana mpaka unacha. Kwa hiyo maana yake kama zile nyumba za Kigamboni ni za ZARI, je, ZARI alinunua yeye mwenyewe au ni Mondi aliamua kujenga?
Juma Lokole anasema Mondi alimjengea.
Alisema ni za ZARI.
Yaani si ndio, yani Mondi amejenga lakini
Ni za ZARI.
Ulichonacho mtu aliye nacho Ambaye hana
Ataongezewa. Unazidi kunyang'anywa na kile chonacho kidogo. Kwa hiyo kina ndugu dada yetu hapa kutoka 254 nchini Kenya, yeye kanunua mjengo wake mwenyewe, lakini kuna mdada kanunuliwa majumba.
Lakini sema labda ni mapito tu, kwa sababu hata ZARI pia alishagawahi kujinunulia kuna kipindi ambapo alikaushiwa, hata kupigiwa simu ni nadra.
Manyumba kama South Africa. Ilikuwa ni kazi.
Lakini sasa hivi tunaona kama amerudi nini, anapata treatment safi kabisa. Kwa hata wale na wenyewe pia watakausha nika kipindi tu ambako kanapita.
Kila kitu. Kuna kipindi tu ambao kila mtu atakuwa kapitie.
Nasibu Junior yule akisha kuwa na nini na yeye akaanza vituko vituko vya hapa na pale, babake nini anampenda kwa dhati nini, anampa
Yeah. Mchanga anachukua bonge la nyumba hapa. Ndio hivyo, lakini anakuja ZARI bana.
Juma Lokole.
Juma Lokole alivyosema.
Kutokana na maneno ya Juma Lokole kwamba ZARI anakuja, ila mimi siamini ZARI anakuja.
Ya Juma Lokole, ZARI anakuja. Huamini.
Siamini, amini.
Kwa watoto ndio wanakuja, unaamini?
Watoto na watoto sawa.
Mimi naamini atakuja naye ZARI.
Kufanyaje? Kufanyaje?
Anakuja na watoto. Sasa kama hakuna mtu akuwaleta wale watoto, tulikuwa tunajiuliza hilo swali.
Hapo anafikia Madari pale.
Na tukafikia pale akatulia.
Madari. Diamond akawa anaenda kupiga kidogo kidogo.
Akatulia pale Madari akasema. Yeah, akawa kidogo mara moja moja piga story. Kuna mtu mmoja kuna page moja, kuna page moja nilipita ya watu ambao wanafuatia mambo ya kina ZARI. Waliposti wale watoto wake watano, ile picha ambayo ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya ZARI. Waliposti wakasema inasemekana kwamba hawa watu wanakuja Bongo wote wale.
Maana familia tena nzima.
Ile wote, lakini wanaenda wapi?
Sasa maneno mbona hayaeleweki?
Wanaenda Uganda. Umeona, kwa wanakuja alafu wanaenda kule Uganda, wana issue zao kule, baadaye wanarudi kule tena. Kwa hiyo nikahisi labda huenda kweli anaweza kawa au anaweza kashuka wale wengine wanapita, manake wanaweza kawa wakapita wakawacha ile madogo, alafu wenyewe wakaenda kule, akaenda mcheketa msho wake vitu vingine kule Uganda, baadaye wakawapitia wakaondoka.
Kwa kumbe hapo atapita.
Niliona hiyo nikasema huenda, lakini na Juma Lokole
Huenda kweli, ila kwa sababu corona si unajua walikuwa wamekaa ndani.
wameshakaa ndani, akamwona hata mzee kule, miaka mingi bana.
Kwa wanatakiwa waende sasa wakasalimia hata jamani, jamani za huko jamani.
Corona bana, tunajua sisi ndo tutaishia hivi hivi, lakini kwa hiyo inawezekana akaja kweli na wale madogo wakapitiliza, au wakatua Bongo siku moja mbili wakalala, kisha wakapepea.
Miaka mingi bwana.
Unaona, wakapepea Uganda kule, wakaenda, alafu baadaye wakaja wakapitia wa machali fresh, wakarudi tena South Africa. Kwa hiyo inawezekana. Siwezi nikawabishia sana kina Juma Lokole kusema kwamba Juma Lokole kawabishia kwamba hatakuja, wakati ni miongoni mwa familia, ni miongoni mwa watu ambao wako karibu na Diamond Platnumz, ni miongoni mwa watu ambao wako na Mama Dangote, na Mama Dangote wanajua michongo yote kwamba wanakuja. Umeona, kwa lazima anakuwa anajua kitu fulani. Kwa hiyo siwezi nikambishia Juma Lokole moja kwa moja au nikamkubalia moja kwa moja.
Sema Juma Lokole, sema Juma Lokole haeleweki yule.
Kwa hiyo nabaki katikati. Itabidi aeleweke tu. Inabidi aeleweke.
Hata kama haeleweki.
Hata kama aeleweki, inabidi tu aeleweke kibishi hivyo hivyo kwamba kasema hivi, wewe inaweza kuwa kweli anakuja ZARI mwenyewe ana nyumba zake.
Bisha sana bwana.
Ila mimi kama kitu ambacho nimeshtuka kuwa na nyumba zile za kule Kigamboni ni zake, yani kijiji. Hicho ndo kidogo Juma Lokole nikashtuka, lakini swala la kuja sijashtuka sana, lakini nyumba kile kijiji cha ZARI, itakuwa ZARI atakuwa ni wa moto.
Wa moto.
Lakini ZARI singekuwa ameshatusanua.
Ya angekuwa ameshatuambia.
Kwamba kama ile nyumba yake alinunua, ile apartment aliweza kununua na akasema kwamba atakabidhiwa funguo kile kijiji kile, kweli asingekuwa ameshakipost.
Angepost hiki kijiji pia. Da.
Au Diamond alishagaambia wafanyakazi wake kwamba hizi nyumba unajua ni za ZARI.
Huenda.
Unajua nimemjengea ZARI hizi nyumba zote hizi. Nitakuwa aje akae hapa na familia yake na watoto wangu wale wawili wote. Hao wanakula burudani hapa, asiwaze kitu chochote.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.